Lakini usijali mam, Mungu ako na wewe, usijali.
Yani kila tu anaitwa si sitaki kuzungumza sana.
Lakini wacha nikwambie Marian, sio wote wabaya, utakuja kupata siku moja mzuri.
Mm, hey.
Usijue hapo kusema nilikusikia ukisema kwa tutu mdogo, hata sitaki mwanaume yeyote, sitaki.
Ah, ah. Mm.
Ah, ah, utapona, utapona na utakuwa sawa.
We!
Lakini yenyewe
Yani mimi sasa hivi ni kuangalia tu maisha, kujitafutia riziki, hicho kidogo nachokipata nashukuru. Yani hakuna mtu ambaye anaweza akaja akanizalilisha.
kabisa
Yani mtu sasa hivi akija
kabisa yeah. Hivyo ndo tunaambia wasichana, hata mkitafuta wazungu msikubali wawaweke tu chini sana. No, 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 no.
Yeah. Ndio atajua ako desperate na do.
Hapana.
Anajua mtu anataka do.
Yeah, wewe umeenda pale juu unampenda, anakupenda, mpendane, lakini si ati mtu akuzalilishe leo ukule mavi, kesho ukule sijui nini, upigwe makofi, mara kwa supermarket wakutukane kwa supermarket, you shut up.
Yeah. Wacha hivyo.
Eh?
Ati mwingine anakuambia toa manguo.
Ukinona unaambiwa cut the ass. Yeye mbona asikati yake? Yeye mwenyewe amenona lakini anakuambia wewe cut the ass. Naona ng'ang'ana ku cut the ass kama mimi kukimbia kwa beach kila siku asubuhi ndio ufurahishe mzungu. Lakini mimi nilikuwa mjanja, nilikuwa najua na invest. Nilikuwa najua acha nifanye venye anataka nikicut the ass. But ile siku nitakuwa na kwangu. Sitaki ati kama sasa maji nikutane na mimi niko kwa shaka kwa beach nakimbia ni cut the ass kufurahisha mzungu. Ama ni cut the ass kama nataka ku cut the ass mwenyewe.
Mm.
Yani kama mzungu anakupenda aweza akakuzalilisha hivyo, au nao wakuta ati show me this, show me that, au mkae mkijua ni kwamba ni watumiaji,
You'll be like a well, very very soon you'll be like a well.
ni watumiaji.
Mm.
Wako hata dating site mtu anakuambia ati ni ku video call unionyeshe full body yako ukiwa naked.
Ah, ah, mwambie wewe ukitaka ku video call wewe jionyeshe, lakini sio mimi.
Tumie do.
Mkuwe na class pia nyinyi guys.
Yeah, ni ukweli.
Lakini mkitaka kusema oh, wewe si pia ulikuwa huko, acha kutuambia pia si tufike huko, sawa?
Alafu mzungu simpee pressure, wewe ni ukimmeet.
Unajua kuna mtu anasemanga ati oh, mic please. Haya, chukua mic mama.
Cut the ass ni wazungu wachoyo na chakula.
I want to say thank you for Favored for your platform and thank you for Shark, Baby Shark, I'm going to Shark.
Well, ni shark.
We will meet again. Wacha niende.
Yeah, okay.
We will talk.
Okay.
Sawa basi tuta WhatsApp eh?
Endelee na mjadala.
Mm. Sawa basi wewe tutaongea on WhatsApp eh?
Yani guys.
Okay, bye. Thank you.
Bye. Aki garbage ni mpole.
We ati mpole. Hey, hata kabla ashuke ni moto wa kuotea.
Ogopa viumbe imenyamaza.
Aki ni kapole, hata hajui kukimbia.
Hebu ambia hapo kwa comment. Ati yeye na wazungu. Eh, we, hawa wazungu wataki watu wapole.
Utakuja tuambie Moyesi, akuja atuongeleshe, anatoroka tu.
Atakuja, atakuja. Mm, mm,
Okay, aki ni mpole guy.
mm.
Unaona Favored.
Hmm?
Alafu unaona ukimeet mzungu dating site usikuwe na ile pressure za oh, hujaongea na yeye sana one week, 2 weeks, 3 weeks, unataka do ana vanish.
Hmm.
Mi nimeongea nao wengi wamevanish wengi sana, mu United States, mu Black American, wengi wamevanish.
Yeah,
So nikikutana na huyu Poland, we used to talk to, tunaongea kana but nikimeeting na yeye alikuwa ame break up na wife na alikuwa na mtoto mmoja, mzungu mwenyewe ako 40 years.
yeah, yeah, yeah. Mhm.
Akaniambia it's like this and this, but sahii niko focused kwa hii mambo ya break up, wajui nani atakuwa anaangalia mtoto, nani atakuwa anakaa mtoto anakaa na mtoi. Ah, nikamwambia it's okay. So tumeongeanga, tumemaliza karibu 6 months.
Mhm.
So jana nilikuwa na stress, nikasema kwa nini mzungu, nilikuwa na waste bundle yangu tu kumfurahisha. Nikanunua bundle 99 bob ya 24 hours, yani niongee mpaka iniishe.
Eh,
Kamcall nikamwambia mi am stressed, nikatafuta hapo keja, nikamwambia ninakaa Diani, nimeko Mombasa, lakini hii keja ina chochote, sina hata food, and what you know is that nimejiheshimu, so unaweza nisaidia aje?
eh, eh, eh. Wewe ndo wa mwaka mmoja na mzungu, si wewe ndo wa mwaka mmoja?
Ndio hiyo, mtanisaidia aje? Akaniambia what, si wakora Poland, si wakora.
Inafuatana wewe mwenyewe umejibeba aje. Jibebe tu na heshima. Alafu kuongea kwako ndo kutakuweka somewhere.
Yeah.
Nikamwambia wewe unaona unaweza nisaidia aje? Akaniambia acha nikutumie do ya food.
Eh,
Nikamwambia mimi sitaki tu do ya food because hata rent next month sijui venye nitalipa. Mimi niko stressed.
Aki.
Akanitumia jana ngiri 5. Nikaenda nikabuy food.
Ngiri 5.
Eh, nashukuru kuna mtu hajapata hiyo.
Eh.
Nangoja rent. Nikaenda nikajipanga nikaenda Kariakoo hapo tukiteremka Diani. But mimi ni mgeni huku.
Ona, next time enda Ibiza, kuna sokoni pale Ibiza ufanye shopping.
Sijamaliza.
Carrefour ni ku expensive.
Oh, njoo mimi ni mgeni sasa sijui huku.
Eh, unaenda kama ni supermarket enda Naivas, na kama ni shopping ya mamboga mboga enda kuna sokoni inaitwa Ibiza.
Nimemaliza tu one week.
Chukua tu bike ama uchukue tuktuk kwambia kushukisha Ibiza.
Oh.
Uta shop for nini kama uko na budget. Aya, tuendelee.
Oh.
Tuendelee mama.
Saa akaniambia, akanitumia 5K, akaniambia go and buy your things. Ilikuwa jana nikalala nikaamka asubuhi nimetoka saa ndo nimetoka Kariakoo. Nikamvideo call nikamwona sasa nikachukua tu vitu za offer. Unajua hizi vitu za offer at least tutachukua mingi mbambe. Nikamwambia nimebuy hii na hii na hii. Nimetumia 2K nikasave 3000.
Eh,
Akaniambia umefanya poa but sitaki kuwa stressed up. Acha December ikianza nione venye nitakupanga. Kwa mwaka kujikuwa mvumilivu utakula.
amen.
Ukikuwa unajua kuongea haraka utakula. Na don't entertain mzungu.
Lakini basi kwa mwaka mzima wenyewe, mwaka mzima, hata kama ndio kuvumilia, hata kama kuna ule mwenye alikaa ai mwaka mzima kuna
Haki.
Kitu ya kwanza unaona favored.
Mwaka mzima ni mingi.
Favored me I have problem cause mimi hata mi sijawahi date, nimedate mwanaume mmoja tu. Sasa hata huyo mzungu ndo wa pili.
Eh, eh, eh.
Sasa sijui sina ngeli.
ngapi? Uko na miaka ngapi mama?
21.
Ah, hapo hapo ni sawa. Nilikuwa nafikiri pengine uko
Yaani unataka kuniambia tuvumilie mwaka mzima na hii kierere yangu maana ukanyaka.
21, lakini kama kuna uko sawa.
Sasa mimi kitu niko na shida nayo. I don't know how to talk. Sasa hata kuna mwanadada fulani ako
Na
Umeshaingia Diani mama, umeshaingia Diani,
TikTok.
utakuliwa karae Diani na wazungu kivo.
umeshaingia Diani. Welcome.
Kama hujui kuongea si utakulwa karai hiyo Diani na makimbo.
Hiyo Diani, wacha nikwambie, si umeingia Diani, eka Mungu mbele. Hiyo ndio kitu nitakwambia.
Mm.
Unaishi wapi mama?
Hadi Golden Duranta, Golden Duranta.
Unaishi side gani? Hey, si umeingia mama na nyota yawa. Hey.
Hey.
Piga makofi, hiyo si ya kucheka. Uko Golden Duranta baby, na unasema huna pesa.
Si nataka pesa ya mzungu.
Hey. Eh, mama, wewe ulianza kuishi wapi ukiingia Diani? Huyu ako na nyota huyu.
Mimi Golden.
Mimi
Eh?
Ulianza kuishi wapi Shaka?
nilianza kuishi hapo, unaona hapo panaitango aje, Kambi Moto.
Unaona, huyu ako Golden Duranta, yo baby.
Eh, huyu ameanzia juu.
Mimi nilianza kuishi pale Catholic.
Congratulations.
Unaona pale Catholic, kuto single tu hapo Catholic.
Eh, natuona sisi ni wa Kambi Moto.
Hapo ndo nilianza.
Eh, la Kambi Moto ina nyota.
Ah, uko pale juu na Mungu atazidi kukuweka juu, usishuke.
Amen.
Amen.
Uko juu.
Unajua
Sasa
Hey.
kuna mtu aliongelelea White House, nikamwambia we, my second home was White House. Kupanda slowly slowly.
White House, wasichana wa White House ndio wamenyang'anya Beth Wegi na bwana.
Huyo hata ni mgeni huyo, huyo si wa White House. Hapo White House, wacha nikwambie, hapo White House amejoin boyfriend.
Ah.
Boyfriend ndiye anakaa White House, so ameenda kujoin boyfriend hapo.
Ah.
Mm.
We, watu walianza kuhustle. Mama uko poa? Wewe umeanza poa.
Ah, uko poa.
No wonder unaenda Carrefour. We,
Eh,
naenda shopping unafanya Carrefour. But Mungu akubariki mama. Hiyo nyota yako isishuke chini. Sasa Golden Duranta huko.
amen.
Tandika tandika tu huko maninio huko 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 huko. Ma outing ukienda hizo, yani usitupe mbao. Ule tu mzungu ameanza mzungu, lakini ati mzungu wa online ndio unategemea. Eh, one year. Na unafanya job gani? Kwani ametoroka? Fanya job gani?
Ameshuka, I think amepigiwa.
Ati Neptune iko aje?
Neptune.
Nilianzia huko. Eh, Neptune pia si kubaya.
Inategemea Neptune wapi. Juu Neptune huko ndani pia kuna kuhustle hata kule hata Baobab pale chini Baobab huko pia kuna kageto fulani huko. So sijui Neptune, yeah.
Neptune pia kuna ghetto na kuna nyumba
Hello, habari zenu?
Nzuri, ngoja kidogo.
nzuri.
Ulianzia na nyumba ya pesa ngapi nani? Mazuri Mary. Ulianzia na nyumba ya pesa ngapi ndio tujue kama ulikuwa ni unajua Neptune ni kubwa. Ukisema Neptune unaweza kuwa ulianzia Neptune Beach. Si ndio mama, labda ulikuwa beach front. Okay, atajibu tu. Endelea, chukua mic.
Eh, nilikuwa nishawasalimia. Ile kitu naweza sema saa hii.
Wewe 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 wewe, koma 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 koma. Wewe ngoja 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 ngoja. Hebu Shak, ngoja vile wewe anatupima. Ati 400K. Hiyo ilikuwa ya mzungu, ulikuwa ushapata mzungu. Si tuna
We at 400K we beach front.
wewe koma. Babe, hatusemi pali wazungu walitupeleka. Hatusemi pali wazungu. Tunasema wewe nyumba yako yenye wewe ulikuwa unalipa rent wewe mwenyewe. Eh, na mzungu, hiyo ni ya mzungu, hatutaki ya mzungu. Nimejua hiyo ni ya mzungu. Hatusemi za wazungu mam. Tukikwambia za wazungu utakaa chini, uta sit down.
Ah,
Tukikwambia za wazungu zile tulikuwa tunalipiwa 50K in one day. Sasa sisi tunataka yenye wewe mwenyewe wacha ya wazungu.
Yeah.
Pale ulianzia we koma wewe jamani. Unataka watu waingie Diani leo.
Atafanya Diani
Sema ya kuhustle, sema ile ya kuhustle. Mm. Haya, endelea babe, sita kukata tena short Monica. Ongea mama sasa.
Ai, ni sawa, hata haina shida, si tunaongea tu tunapeana advice. Sasa mimi ile kitu nilikuwa nasema mtu asijaribu kuweka mzungu wa online kwa roho yake kabisa, au watu si watu wa kuwekwa kwa roho.
Yes. Kabisa.
Alafu mtu asikuwa na mzungu mmoja. Unaona kama huyu mwenye ameshuka hapa 20, 21 years anasema ati alipata sijui nini, asijiweke kwa huyo mzungu pekee, atafute wengine wa kando wengi, hivyo ndio utasurvive.
Ndio ameanza maisha. Kwanza ameshafika Golden Duranta. Ako Golden Duranta hapo wazungu pia wamejaa.
Eh, sasa wa online si watu wa kuwekwa kwa roho saa hii, ni ukuwe na wengi, ni vigeugeu.
Online atakuja Nairobi huko mwenye ndani.
Leo atachati na huyu, alafu wanasema eti wanasema wasichana wadogo ndio wazuri, ndio wanaweza fanya chochote chenye wanataka.
Mm. Exactly. Exactly.
Mm.
Eh, wanasema hivyo life kabisa. Kwa hivyo sasa ni ukuwe na wengi, huyu akikuletea kinyonyo unaachana naye, unatafuta mwingine, unaweka hapo, wanakuwa wengi.
Yeah. Erika, welcome. By the way, ukikuwa
Ndio sasa ukipata huku na huku na huku, at the end of the month at least uko na pesa ya maana.
ukikaa Diani ukae na mzungu mmoja unawa. Yeah. Huwezi kaa Diani na mzungu mmoja hao.
Hawezi.
Sasa kama mwingine tumekuwa tukiongea kabisa, ni wajama, tumekuwa tukiongea vizuri, ananitumia pesa vizuri. Sasa juzi, sasa alikuwa amekaakaa kidogo, sijui alikuwa amepotelea wapi, akaniambia by the way, nilipoteza account number yako nitumie tena. Unaona, tukakuwa tukiongeaongea kidogo, akaniambia nikuulize kitu, nikamwambia unaweza taka nikukojolea kwa uso na kwa mdomo? Nikamwambia mimi huwezi, lakini mimi naweza kukojolea tena, kukojolea pwa. Unajua nafikiria ni venye tunachezanga.
Eh, unaweza taka nikukojolee.
Aliniambia, "Monica, you are not modernized, you are hard."
Eh,
Akaniambia hiyo kitu ya kukojoleana ati jama niko common sana. Alikasirika, imagine alikasirika hivyo na ndio sikutumiwa pesa.
hapana, wacha aende na mapepo zake mama.
Lakini niliharibu.
Kuna zingine usiripie.
Hata ningesema nitumiwe alafu sasa nianze. Nilianza mdomo kabla nitumiwe.
Ah.
Kai.
Hapana, shukuru Mungu hiyo imeenda.
We.
Mm, yeah. Mzungu wa kukutumia pesa atatuma hata tena wa kukublock haraka huyo ni
Atatuma
Na ako haja ni block ako tu anakaakaa anakuja tena tunaanza kuongea anakaakaa anapotea anakuja tena lakini pa mambo ya pesa hatumi tena sahi.
hayuko serious. Yeah. Ah, huyo ana waste your time. Unajua kuna wazungu wa date site wanataka nini wa keep company, wa keep company tu
Eh, lakini sasa mimi sijamuweka kwa roho yangu mimi. Niko na
yeah, yeah.
ile ameboeka wa keep company. Mm.
Sio tu kuboeka, wengine wanakuwa na wazimu.
Eh, alafu hao Waisrael ni wabaya sana. Unaona Waisrael ni wabaya. Sasa niko na mmoja anakaanga anani block, mara anakuja tena, alafu akirudi tena anatakanga kitu ya kwanza ile kitu sasa anakwambia anataka aone last seen yako ya kunini ya WhatsApp kama uko online ako suppose ya kuone. Unaona?
Alafu anakaa pesa anatuma, lakini ni mkoroni. Alafu ai, wacha tu hao watu wa Israeli, achana nao, hao watu ni wabaya. Alafu hataki kusikia ukisema God, anataka useme creator, sijui na usitaje Jesus. Hai, eh?
Au mashetani yao.
Hao watu ni wabaya sana hao. Anaweza kufanya kuwa mwenda wazimu. Uzuri usikuwa na mmoja. Wewe ukitaka kusurvive hii life ya wazungu usikuwa na mzungu mmoja.
Kwa sababu atakupatia pressure.
Anakupatia pressure alafu at least ukiwa na wengi, huyu akikupatia pressure unakimbia huku unatulia kidogo. Unampatia kama one week anajirudisha tena tu.
We? Haya, wenye mmeingia Diani for the first time, welcome to the club na mweke Mungu mbele, maombi kwa wingi. Otherwise uchawi umejaa sana, watu wanarogana juu ya wazungu. Sasa wewe ukiweka hauna Mungu, shauri yako.
Eh. Alafu ukipata mzungu ukijua sasa huyu umepata mzungu kabisa, usianze kuambia watu ama uanze kumzungusha zungusha mkiingia huku na kule. Unatulia tu, unaweka life yako private mwanzo.
Lakini kuna wazungu wengine hawataki pia privacy. Anataka kuonekana kila mahali.
Anataka umzungushe.
Yes.
Eh.
Unataka life yako ikuwe private, lakini huyo mlavi hataki.
Alafu kama mzungu wako anakuja before akuje, alafu usiweke ati haufanyi kazi. Afadhali umwambie unafanya biashara, hata kama ufanyi kazi, sema unafanya biashara yako. Sasa ile siku anakuja Kenya, unamwambia biashara yangu nitakuwa nimefunga, na hiyo biashara ndio kila kitu, inanifanyianga kila kitu. So atakwambia no problem. Ile kama ni 2 weeks akikuja huku atakwambia atakupatia pesa. Usiache akuja kanyange hapo ukawa umenyamaza, ukifikiria akienda atakuachia pesa. Hiyo nayo sahau, atakuacha hivyo hivyo bila chochote.
Ati yeye ndo akuanzishie biashara. Ati yeye ndo akuanzishie biashara.
So ni vizuri kujiongelelea before anything.
Waisraeli hawana.
Alafu usikubali ile kitu anakwambia. Uzuri wao wanga anakuuliza kama mambo ya usiku kukula huku nyuma, sijui mambo ya toi, hizo vitu anakuanga ni vitu amekwambia. Kwa hivyo kama unataka useme unataka, kama utaki sema utaki. Usikubali ati umenyamaza juu umeona ni ngozi nyeupe.
Alafu tena wako na tabia mbaya, ati akikuletea gift ya kwanza, gift ya kwanza inakuja ni hizo ma toys.
Eh, sasa usikubali ati usikie,
Anakwambia "Hi baby, open your first gift." Unapatana na mijulus. Alafu anataka ufurahi, "Yeah, thank you, thank you."
usikubali kabisa ati mambo
Hi Tash, nilikuona Tash, panda hapa juu leo Tash. I have seen you mama. Panda juu ama uko busy? Eh?
uzuri wao hawezi kukufanyia kitu chenye utaki. Kwa hivyo kama uongei hapo sasa ndio shida.
Eh, hawezi. Ah. Mzungu akikuletea gift perfume nini nini, ujue kuna gift ya mjulusi ndo akienda ukuenge na hiyo. Welcome Tash for the first time on my platform, girlfriend.
Asante mama.
Eh, nimekuona hapo nikafurahi.
Si pia mimi waendeleaje?
Niko poa. Haya, Monica endelea.
Saseni, saseni.
Oh, attach.
Oa.
Aya, wacha tumsikize Monica.
Eh, Monica endelea.
So mimi nilikuwa nasema uzuri wa wazungu hawezi kukufanyia kitu chenye utaki. Kwa hivyo sasa before akuje zile vitu, unajua ile kitu yoyote atakuuliza swali yoyote, ukae makini sana. Kama utaki kitu useme huwezi fanya kitu fulani, usiseme ati nyewe umenyamaza, ati umesema nikikataa huyu mzungu ataenda sijui nini.
Yeah.
Wewe sema ile kitu unaweza na chenye uwezi.
Eh,
Usijiweke hapo umenyamaza. Unajua akikuja sasa ile kitu ulinyamazia ukasema unaweza, akikuja lazima afanye hiyo kitu. Kwa hivyo afadhali ukatae mapema, kama ni wakwenda aende,
yeah.
uingie soko tena.
Ila pia waambie kwamba sio wote eti wanakuambia kitu, wengine pia wako ambao wabaya, hawasemi na wanaforce wasichana kufanyia hivyo. Wakishakuwa kwenye chumba peke yao wanawafanyia ukatili.
Eh,
Wapo wa design hii pia.
Hiyo na lazima hata wewe mwenyewe uliza maswali, unamuuliza kila kitu, usinyamaze.
wapo wapo.
Unajua sasa ukinyamaza ndio shida.
Lakini wengi wale wenye wanafanya ukatili wanafanyia watu kama mshatoka Kenya, lakini
Wada.
Mary, fundi amemaliza.
ukikuwa Kenya Hmm?
Saseni.
Na Ruth wako home.
Eh?
Ruth hawayuko home.
Ati Ruth. Nani anaongea?
Nani alikuwa anaongea? Nimemwachia Mike aongee na aongei. Ni Karen.